Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezaji mshambuliaji hatari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele kukabidhiwa ng'ombe na moja ya wadau wa soka nchini Tanzania, ambapo moja ya Wamasai ambao wanapatikana katika mkoa wa Morogoro aliweza kutoa ahadi ya kumpatia ng'ombe Fiston Kalala Mayele, ambapo Mayele aliweza kupewa ahadi hii katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa uliochezeka Turiani Manungu, na Yanga Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ifahamika katika mabao mawili ambayo mchezaji mabao mawili ya Yanga ambayo alifungwa, basi Fiston Kalala Mayele yeye aliweza kufunga bao la pili katika dakika 65, huku Sadio Ntibazonkiza akishinda goli la kwanza katika dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza. Kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya mchezo kumalizika, kuna mdau mmoja aliweza kuahidi kumkabidhi Fiston Kalala Mayele ng'ombe, na siku ya jana ifahamike Fiston Kalala Mayele aliweza kukabidhiwa ng'ombe wake kama unavyomuona katika video yetu. Lakini ng'ombe huyu ameweza kuzua gumzo sana, na wadau wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kucomment kuhusiana na ng'ombe ambaye Fiston Kalala Mayele ameweza kukabidhiwa kama zawadi na moja ya wadau wake ya mashabiki wake kutokea mkoani Morogoro. Ifahamike siku ya jana katika makao makuu ya Yanga pale Jangwani. Ifahamike kwa upande mwingine Fiston Kalala Mayele aliweza kukabidhiwa ng'ombe yake kama inavyoonekana katika video yetu. Na mara baada ya ng'ombe huyu kukabidhiwa, ifahamike kupitia wadau wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kucomment kuhusiana na ng'ombe ambaye amepewa Fiston Kalala Mayele, na wengi kwenda mbali zaidi na kuona ng'ombe huyu amekonda sana. Kupitia kwa Patrick Rweyemamu, huyu ni meneja wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa upande wake ameweza kucomment kuhusiana na ng'ombe huyu. Yeye anasema hivi: nikiwa kama mdau wa michezo na mheshimu sana mfungaji ili kumpelekea ila kumpeleka kwenye ufugaji kwa kurudisha afya ya kiumbe kinachoitwa mnyama inafikirisha. Jangwani kuna majani au ni jangwa? Atakula nini? Mateso tumeumbiwa wanadamu, tuheshimu hivi viumbe. Kufuga na kucheza havijawahi kuwa karibu. Hiyo ni ujumbe mzito kutoka kwa Patrick Rweyemamu. Lakini kutoka kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kucomment kuhusiana na ng'ombe huyu. Anaitwa Musa Kadikilo, yeye anasema hivi: kwa nini ng'ombe awe mdogo hivi? Mayele anaongoza kwa magoli, ng'ombe pia alitakiwa awe kashiba, anaongoza kwa kimo na umbo. Akaweka kimoji cha kucheka. Huyu anaitwa Amosi Matias anasema hivi, kapewa ndama sio ng'ombe. Diana Sago anasema hivi, watu wana roho mbaya I say. Wana wivu huyu ng'ombe naye kawauma. Wakimaanisha kwamba mashabiki wa Simba wana wivu bwana na ng'ombe huyu ambaye amepewa Fiston Kalala Mayele. Lakini kupitia kwa huyu anaitwa ni mjukuu wa Nabi anasema hivi, amekonda mno, amekuwa kama Kanuti. Kanuti ni mchezaji wa klabu ya soka Simba. Dr. Mwakalinga anasema hivi, aise tumepigwa hapo, ng'ombe hakuna. Lakini huyu mjukuu wa Nabi tena anasema hivi, alafu ni uchovu wa safari, si unajua Morogoro mbali, akimaanisha kwamba ni uchovu wa safari ndio maana ng'ombe huyu ameweza kukonda. Lakini kupitia kwa Filipo Mhanga anasema hivi, Ally Kamwe, tunaomba mambo 10 ulioyaona kwenye huyo ng'ombe bila kupendelea. Tom Finisher anasema kijinundu cha ng'ombe kama nukta. Kasimu Makamba anasema hivi, ng'ombe au king'ombe, maana naona mifupa tu imechomoza hapa. Ipiana Solomoni anasema Mnyakyusa, ng'ombe la mchongo limekonda hatari. Braza Hamisi anasema mbona huyo ng'ombe kaasiwa? Kwa hiyo Mayele anaenda kula mkulima. Hayo maneno mazito kutoka kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania wakijaribu comment kuhusiana na ng'ombe ambaye Fiston Kalala Mayele ameweza kukabidhiwa na mmoja wa wadau wake wa soka, ambapo kwa upande mwingine mdau huyu anatokea Turiani mkoani Morogoro, na aliweza kuahidi kwamba atampatia Mayele, na siku ya jana ameweza kutimiza ahadi hiyo ya kumpatia Mayele ng'ombe huyo mara baada ya kukoshwa na kiwango chake katika ligi kuu ya NBC. Sasa kama ni mdau, hebu nenda kwenye eneo la comment ka comment kuhusiana na ng'ombe huyo ambaye amepewa Fiston Kalala Mayele. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama huja subscribe, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa exclusive kama hizi. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.